Jambo ewe unayetufuatilia hivi sasa, karibu kwenye mahojiano ya Wispoti TV na Seif Mipapa kutokea jiji la Tanga. Sauti unayoisikia ni ya Jafeti wa Mipango. Kubwa hasa lililotukutanisha kwa njia ya simu ni kufuatia kile alichokizungumza rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports kuzungumza siku ya hapo jana kwa maana ya tarehe 14. Leo ni tarehe 15 siku ya Jumanne. Nipo na Seifu Simba. Nijue kwanza hali yako iko vipi kabla hatujaanza kuyaangazia yale ya muhimu ambayo ameyazungumza na watu wanataka kusikia kiundani, kwa maana ya kwamba wapate kuelewa kwa kina yapo ambayo yamewaweka kwenye mabano. Hali yako ikoje kaka?
Jafeti, nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ananipa riziki, Mungu ambaye amenipa pumzi, Mungu ambaye ananikadiria kila ambacho amekiweka kunifikia. Jafeti, nimshukuru huyo Mwenyezi Mungu. Na nishukuru sana Jafeti, mimi niko buheri, niko salama, niko na afya tele Jafeti.
Jambo la heri la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama kuna watu ambao wanasikiliza ama wanatufuatilia hali zao za afya ziko sawa, basi Mwenyezi Mungu awape tahfifu ili waweze kuendelea vizuri ama afya zao ziweze kuimarika. Seifu Simba, Mo amezungumza, miongoni mwa wale aliyozungumza ni yale ambayo tulikuwa tushayazungumza kuhusiana na chuki, chokochoko, maneno kadha wa kadha hapa na pale. Lakini kubwa alilolizungumza ni kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho ameshakitumia toka 2018 mpaka 2024, bilioni 87. Nianzie hapo kwanza. Mlikuwa mnatambua Mo ni mwekezaji tayari halali katika klabu ya Simba kwa maana ya kwamba ile thamani ya bilioni 20 ya hisa alishaiweka katika benki. Hilo ulikuwa unalifahamu Maalim Seif Mipapa?
Jafeti, toka mchakato wa mwisho mkutano mkuu wa Simba ambao ulishirikisha waandamizi wengi kutoka katika serikali, nikimaanisha watu wa TAKUKURU walikuwepo, manake hayo mambo yanakwenda na rushwa. Kulikuwa na watu wa TRA kwa maana ya mahesabu na mapato, tulikuwa na FCC na watu wengine. Jafeti, Mohamed pale rasmi alianza kuwa mwekezaji. Unajua kuna kukamilisha mchakato na mtu kuwa mwekezaji. Hivi vitu watu wanachanganya. Na siku Jafeti nilikwambia Mo ni mwekezaji, nadhani tulikuwa katika kipindi, lakini Mo bado kuna mchakato kidogo hajaukamilisha. Huo ndio unaenda kumpa uhalali wa moja kwa moja kuanza kufanya vitu vyake vingine. Kwa bahati tunapishana sehemu moja Jafeti, katika kuyaenenda ya majambo na kuyafuatilia. Jafeti, watu wengi tunapewa maiki kuzungumzia klabu ya Simba, watu wengi sana, lakini watu wengi tumekuwa wavivu wa kufuatilia michakato timu, mustakabali wa timu na namna gani watu wanafanya kazi katika timu. Nisikilize Jafeti, nikushtue afu tuendelee kwenda katika mjadala wetu kwa kina, yani tuseme ni mjadala wa kimaarifa, mimi niuite hivyo. Jafeti, juzi juzi watu walipiga kelele hapa juu ya uwekezaji na vitu vingine, na wakampigia kelele Murtaza Mangungu. Jafeti, nikukumbushe kitu kimoja, watu wanatakiwa wajue na wajue si vita iko wapi. Wakianza kujua vita Jafeti, wataacha kutukana na viongozi wao. Jafeti, kuna siku nilikukumbusha, unamkumbuka Mkwabi? Mkwabi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini Mkwabi aliondoka bila kuaga. Kipi kilichomfanya Mkwabi kuondoka bila kuaga? Ni kuwa Mkwabi alikuwa akitoa taarifa za klabu nje ya klabu. Mohamed alipogundua akasema siwezi kupanda na mtu jahazi moja ambaye anatoboa jahazi kabla maji hayajawa marefu, mimi ngoja nifanyaje? Nishuke. Mohamed hakubali kufanya kazi na mtu ambaye ataigharimu fedha yake. Mohamed hakubali. Isipokuwa katikati hapa tumetengenezewa siasa kubwa ya kimpira tukatukanishwa na ishu ya Mohamed. Tutarudi katika uwekezaji. Nadhani leo yeye ndo anafaa sana kumzungumzia kwa sababu ndo ulikuwa msingi wetu. Mwanzo wetu wa mazungumzo ulianza kwake. Ishu ya Mohamed ilikuwa ni semeje, yani ni ishu ya kupandikiza Jafeti. Watu wamepandikizwa aonekane Mohamed ni mbaya, watu wamepandikizwa waonekane watu wengine ni wabaya ili uhalifu uendelee. Sasa tukirudi katika msingi wetu, nadhani tutaulizana maswali humo nilipopagusa, kama unaona kuna haja ya kuuliza swali, ukiona tutaendelea. Msingi wetu ni kuwa Mohamed alipokuja na hundi ya Equity Bank ambayo imecash 20 bilioni Jafet, uwekezaji wetu sio leader. Leader nadhani utakuwa unanitegemea mimi tu. Mohamed angetakiwa kuweka yote katika fungu, na bado pia hairuhusiwi fedha Mohamed kwenda katika nani, katika akaunti ya klabu, kwa sababu ukipeleka fedha kwenye akaunti ya klabu maana yake umefanyaje? Umerithisha hizo fedha kwenye akaunti, maana yake zinasoma kuwa ni fedha za klabu. Mohamed amekuja kuwa mwekezaji, Mohamed amekuja kufanya biashara kati yake yeye na Simba, ila yeye ana nukta mbili. Kwa mujibu wa katiba yetu, huwezi kuwa mwekezaji, ni lazima uwe mwanachama wa klabu yetu. Kama kuna mlango mwingine utatoka wa kuja mtu nje, hapana, nani utakuja baadaye, lakini kwanza msingi uwe mwanachama wa klabu. Umeelewa vizuri? Na hata wenzetu unaona walimpa mtu kadi ambaye sidhani kama alikuwa ni mwanachama halali wa Yanga, ili katika kumleta kwenye misingi ya uwekezaji. Vilabu vyetu kwa nini vimeanza kusema ili uwe mwekezaji ni lazima uwe mwanachama, Jafeti? Kwa sababu utakuwa na uchungu na unachokifanya. Umeelewa Jafeti? Sijui. Yaani maana yangu mimi ni shabiki wa Simba. All the all, nimekosea mwaka huu na mwakani, lakini mwaka ujao niwekeze. Kuna percentage inatakiwa kutoa ambayo iko nje na utaratibu, kwa sababu nataka Simba yangu ifanye vizuri, nitatoa. Lakini utamleta mtu ambaye anastiki katika sheria, akikupa 2 bilioni 3 bilioni, umeferi ukuferi, yeye anastiki katika sheria, atakwambia mimi nimetoa 3 bilioni hapa, haiwezekani kufanyaje kuongeza kitu kingine. Kwa ni kutoe shaka, Mohamed Dewji Mo ni mwekezaji wa Simba ambaye ameweka bilioni 20 na fedha yake iko Equity Bank. Kama kuna swali nipe, hakuna niendelee.
Anatambulika kama mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini swali linakuja, fedha yake imeanza kufanya kazi katika klabu ya Simba Sports, na kama bado, nini hasa kikwazo cha kuisababisha pesa hiyo kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba Sports?
Ndio. Kwanza ni kuondoe hofu, fedha ya Mohamed imeshaanza kufanya kazi na inafanyaje kazi? Chukua hii Jafeti. Unapoweka 20 bilioni benki katika faida za kawaida tu, wala usiende mbali, kwa mwaka unaweza ukapata bilioni 3 faida na kidogo. Hiyo ndio fedha ambayo inarudi kwa Simba moja kwa moja, ndio mrejesho wa kwanza katika kabla mrejesho mwingine, ambayo ilitakiwa ifanye kazi hivi Jafeti. Asilimia 45 ya hisa, 49 ya hisa za Mohamed, wastani wake tumewekea bilioni 20, maana yake wanachama wanatakiwa wapate zaidi ya bilioni 21. Fanya wastani wa bilioni 22. Ukipata bilioni 3 faida katika bilioni 20 ya Mohamed, ukapata bilioni 4 point au 4 katika faida ya wanachama, utakuwa umevuna bilioni 7 kwa mwaka. Umeelewa sijui? Bai matangazo na vitu vingine, maanake klabu inaweza kujisajili. Sababu ya uwekezaji huu ni klabu iweze kujiendesha pasi na kumkopa mtu. Ndio maana Jafeti, kikwazo kikubwa na serikali tunawaambia kila siku, kikwazo kikubwa kilipo na tunahisi labda hawana nia njema katika mchakato huu ni wanachama. Jafeti, wameambiwa maskini ndo wawe na asilimia kubwa kuliko mwekezaji. Umenielewa basi Jafeti?
Ndio.
Yaani maskini ndo wamepewa mzigo mkubwa huu. Uwekezaji huu unaoona Mo kuwa mwekezaji, wanachama watakwamishwa kufanya biashara na Mo kwa wakati mwafaka kwa sababu ya muundo, yaani muundo wa uwekezaji wa Simba na uwekezaji wenyewe, serikali imeleta vichekesho. Masikini ndio wawe na fedha nyingi kuliko tajiri, haiwezekani Jafeti. Ukipiga hesabu ya haraka haraka inawezekana mi shule imenigomba, lakini watanisaidia watu wa hesabu baadaye. Piga hesabu ya haraka haraka, kama asilimia 29 ya hisa, 49 ya hisa, umepata bilioni 20 kwenye asilimia 51, nadhani wastani wa asilimia 1 ya hisa itakuwa kama milioni 480 kama sikosei. Sasa imewataka maskini, angalia sasa, serikali yetu imewataka maskini ndio watafute mtaji wa asilimia 1 kwa milioni 490 ili wakanunue 51. Ni kweli mlikuwa na nia ya kuwasaidia hao? Au ndo hawana kitu, au ndo hawawezi? Kwa sababu milioni 480, 490 huko, si unazungumza maroli mawili hayo Jafet?
Aliyefanya tathmini alikuwa ni nani, ili tujue kwamba huo mzigo kwa nini aliibebesha club wa mashabiki pamoja na wanachama?
Jafet, huu ndio ukweli, sitaogopa kuusema. Serikali haikuwa tayari huu uwekezaji wa Simba. Kwa hiyo walibebesha mzigo wakijua wanachama watashindwa basi. Sasa nikisema serikali ni FCC na watu wengine, ni Nelson Mwakyembe, labda nimtaje wazi wazi.
Dhumuni lao ni nini hasa kama mchakato ambao unafanyika katika klabu ya Simba Sports unafahamika kuwa kukamilika bado ni kitendawili, na mpaka sasa eneo la wanachama pamoja na mashabiki halijawa na nafasi ya kufanya usajili mpya wa wanachama na mashabiki ili kukuza walau uchumi wa klabu kupitia ada ya wanachama.
Lengo ilikuwa ni udumavu. Lengo serikali ilibakisha hivyo ili vilabu vidumae. Ngoja nitakwambia mfano Jafet, hebu chukua huu. Kuna watu wanajisifu na uwepo wa wanachama kuchangia na nini, sijui umenielewa Jafet? Kwamba kwa mwaka wanachama wanalipa ada ya 1 bilioni point 2. Jafet, 1 bilioni point 2 ukiwa unatafuta bilioni 22 utaipata kwa miaka mingapi hapo?
Inabidi uchukue karibuni miaka 20.
Kwa hiyo yani uwekezaji wa Mohamed, maana ili tumvumilie Mohamed tupate mtaji, tungekuwa na wanachama kama hao kanda mbili wanaopiga kelele, manake miaka 20 tungepata.
Lakini walau mngekuwa mmeshaanza kusogea Seif Mipapa toka Mo ameingia, mchakato umefanyika, fedha imewekwa.
Yaani Mohamed
Kama utaratibu ungekuwepo toka awali, walau mngekuwa mna haueni kuliko mlipo hivi sasa.
Hapo tunazungumza kumeki, Jafet, hujatumia. Yaani hapo hiyo klabu imetafuta fedha ndio una meki, yani ukatafute mtaji.
Ni kama kilichopo hivi sasa hamna hiyo pesa na hamwezi kuitumia. Kwa hiyo mnapoiweka fanyeni kama hamuioni hiyo fedha.
Bado kama inachangwa maana yake ataiulizia. Yaani Jafet, kiufupi, ukitafuta namba halali ambayo tunaijadili hapa ni kwa watu hawataki hivi vilabu viwekezwe. Huo ndio ukweli ambao utakera, utauma, unaweza ukaonekana wewe mchochezi na vitu vingine. Umenielewa? Lakini ukweli hata unajua kuna muda unaweza ukaanza kutafakari hivi vitu mpaka ukasema sisi tuna wataalamu kweli. Unaangalia hata upande wa serikali unasema, "Hey, mama yangu wewe, hii serikali unayoongoza hivi kweli nyuma yake ina, sisemi wote, yani ina wataalamu kweli?" Yani alikaa waziri kabisa. Akasema hivi vilabu ni vilabu vya wanachama, haviwezi kuwekezwa na mtu. Kwani Real Madrid sio klabu ya wanachama?
Ya wanachama?
Perez ana 2% au 5 au 7.
Hapana.
Ndio ana mzigo mkubwa kuliko mtu wote, ana zaidi ya 50%. Haya, kaichukua Real Madrid kuwa yake. Wewe waziri uliyekuja ufahamu uwepo wa Real Madrid hivi wanavyofanya, una nani? Umeiga mfumo wa kutoka wapi? Au sisi tumeiga mfumo wetu kutoka Ujerumani. Mtu aliyekuweko Ujerumani wa Bayern Munich, ikitoka jezi ya 300,000 anavaa. Mtu analipa tiketi mechi zote, sio? Umenielewa? Wewe unaleta mfumo wa Ujerumani ndio sisi tunavyofanya. Mbona umeenda kukopa mfumo? Sio kweli, je, mkutaka mkuwa tayari. Kwa hiyo hapa mimi nimeenda kugusa nukta zote, yani wanaosema Mo wa kuwekeza ni bogus tu. Inawezekana mtu mmoja katoka huko, unajua bana, nchi ya ajabu sana. Kama mtu kavuta vibange vyake viskanka huko tayari vinamvuruga. Unajua wanaovuta skanka wengi wastaarabu. Bora ana kisuti na nini, kumbe kashavuta skanka kapewa maiki anaropoka. Mimi ninachojua Mo ni mwekezaji. Utaratibu unaosubiriwa kumaliza ni wa mwisho, na pia ukiisha itahitaji huruma ya Mohamed kwenda kuwalea Simba ili wapate mtaji. Na ndio maana angalia mabilioni yote yamekatikia kwake, na ni kweli hajadanganya hata kidogo. Yaani wa mabilioni yalokwisha kwa miaka 7 hajadanganya, kwa sababu ndani ya miaka 7 Simba wamesajili zaidi ya wachezaji 70 na. Umenielewa?
Sasa
Acha mwaka mmoja wakapinga mkataba, acha miezi 6, acha si mavurugu mechi. Nani unasikia anaidai Simba? Kama wenzetu kwa mahakamani kila kukicha, wezi tu wanawaibia wachezaji.
Seifu,
Nani?
ukimsikiliza Mohamed Dewji, fedha ambazo zipo katika utaratibu rasmi nazo pia zinasogea mpaka kwenye bilioni kadhaa toka alipoingia Simba Sports mpaka hivi sasa.
Ndio.
Thamani ya fedha ambayo ameitumia toka alipoingia Simba Sports mpaka muda huu, swali la msingi, achilia mbali bilioni 20 ambayo tunaweza tukasema bado haijaguswa, ipo benki. Ni takriban bilioni 67 ambazo zimetumika nje ya mfumo rasmi ambao upo katika klabu.
Yes. Ndio.
Swali ni kwamba kama anakwamishwa ama mchakato umekuwa ni mgumu kwake kwa yeye kuichukua klabu rasmi, nini kinachomfanya aendelee kusubiri Simba Sports aliyakuwa hizi fedha tunazoziona ni sehemu ya hasara?
Ndio.
Ama tunakubaliana kuwa Vilabu hivi huwa vinawapa faida kubwa ambayo mwisho wa siku katika mikutano huja utuambia kuwa wamepata hasara.
Ndoto. Jafeti, kuna klabu hapa imewahi kuombaomba hapa, unaikumbuka?
Vizuri, Young Africans
Wanachama wake walikufa au walikuwa wako hai?
walikuwa hai
Hai, ila walishindwa wao.
na ndo walikuwa wanachangia klabu pia, ukumbuke katika wakati huo.
Na jezi zilikuwa zinauzwa. Jezi zilikuwa zinauzwa, si ndio? Kama wanazouza kina Mohamed.
Sahihi.
Hey, sasa walikuwa wanashindwaje kupata mabilioni kama ni rahisi? Jafeti, tuepuke sana siasa za kimipira. Jafeti, Mohamed hata akiwa anapata, kuna sehemu Mohamed anawezekana anapata, wewe hata ukimnyima ataendelea kupata. Ngoja nikwambie mfano Jafeti, wafanya biashara wanaangaliaga sana hilo. Sasa huko huwezi kwenda kumpigia hesabu kwa sababu tunazungumza kitaalamu hapa. Ninadhani Jafeti unajua namba inayochoreka kitaalamu ni lazima isomeke mbele. Kama ni 6 tucholee 6. Usiseme inawezekana 6, sio umenifahamu? Mohamed akiwa yuko Simba anatangaza Mokola, Mohamed akiwa yuko Simba labda anatangaza nini sabuni. Mohamed sabuni si anauza hata wakati hayupo Simba. Mohamed si ameuza soda hata wakati hayupo. Sasa Mohamed inawezekana anavuna faida kupitia kuuza soda yake ambayo huko alilipia kama tangazo, anasema yes, nimevuna bilioni 45 kama faida. Mimi niko Simba, faida hii nimepata Simba. Akirudisha hela, mrejesho wake hauhesabiki kisheria. Nimeeleweka Kiswahili hicho? Mimi na wewe Jafeti tuna business, nitangazie business yangu.
Ndio.
Mimi uliponitangazia mimi na wewe nikulipe shilingi 50,000. Sasa Jafeti, nimekwenda mimi nimepata zaidi ya milioni 8, wewe nakuhusu nini?
Hiyo ni fedha yako,
Sasa nikitoa pamoja kwa tangazo lako, nikitoa nikakupa, maana kesi nje ya utaratibu.
ni kama shukurani tu.
Ndio kinachofanyika kwa Mohamed Dewji na ndio kinachofanyika sasa. Wewe ukitujia wewe mtaalamu, nyinyi ambao manake kuna watu wa hovyo hovyo wanasubiri niwapitie humo, maskini ya Mungu huwa hawajitambui. Mbona mtu huyu kasema hivi, mbona haondoki, mbona afanye hivi? Kwani pia akiondoka wewe itakuwa imekusaidia nini? Kama sio roho tu za kijingajinga, ndio hayo tunaosema. Umevuta vibange vyako, umepewa viposho vya shilingi 15, useme ujinga. Umenielewa? Mohamed anatoa nje na mfumo. Kwa maana nikitoa hapa mimi hapa nikifanikiwa hapa tutapata hivi, pale nikifanikiwa na Jafeti, matajiri wanafanya kazi kwa shabaha. Tajiri anaweza akapata hasara ya muda mrefu hapa akiamini kuna siku atafanikiwa. Matajiri kupata hasara ni sehemu ya mambo yao. Na Jafeti, huwezi kuipata fedha mpaka hasara iwepo. Yaani ili wewe upate fedha katika mtindo wote lazima kuna muda kalkuleta yako iwe imepiga hasara. Mohamed anavumilia na anaamini, na Mohamed ana ndoto. Jafeti, Mohamed ana ndoto, watu ambao wataitengeneza Simba, watu ambao wataacha doa Simba yani doa lilo alitofutika ni Mohamed. Mohamed ataacha doa kubwa Simba Sports. Mohamed anapambana na watu wamejaa bwana, Yanga imebebwa na watu tunawafahamu, tunauchuna tu brother, watu wakubwa, kundi zima. Mnatutajia yule engineer na Gharibu, mnatudanganya sisi. Tajia ni kweli watu wanaofanya hayo mambo sisi tunawafahamu. Umenielewa vizuri? Kwamba yupo yeye kama yeye anatikisa, unaambiwa watu. Yaani wewe ukimuona mtemi na anaanza kuweka biti ujue nguvu zimeisha. Yaani madudu yao yakawa yanaonekana wazi wazi. Na mimi juzi juzi nimetia mashaka, sijui kama nilikwambia. Nimefuatilia tu hata hizi mechi za mwisho tulizokuwa tunacheza hizo, kwenda kupima yale machezaji sasa hizi unayakuta yale yalidungwa tena sindano. Sababu nguvu zilikuwa zinazidi kanuni ya kawaida.
Maalim Seif Mipapa,
Naam.
Mohamed, ukiachilia mbali na hilo ambalo tumelizungumza kwa marefu na mapana zaidi, amezungumza kuhusiana na shabaha yake ndani ya klabu ya Simba Sports.
Ndio.
Bado ipo pale pale kuikuta klabu katika nafasi ya 85 mpaka hivi sasa tunazungumza nafasi ya 5, tofauti ya nafasi 80 ambazo amezivuka. Bado ameendelea kuwa na shabaha yake ya kutoa ubingwa wa makombe ama mataji ya bara hili la Afrika.
Ndio. Ndio.
Unaliona swala hilo likisubiri kwa muda gani ndani ya klabu ya Simba Sports kwa thank you ambazo zinaendelea kutoka kwa mabadiliko ya kukiboresha kikosi cha Simba Sports? Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu kinachofanyika, unaweza ukaita ni reshuffle. Nitakuwa sahihi nikisema hivyo?
Ni sawa tu, ni sawa. Ingawaje hatuiti maboresho makubwa kwa sababu msimu uliopita tulileta wachezaji zaidi ya 13. Zaidi ya 13, manake wa kigeni peke yake walikamilika kabisa. Sijui umenielewa?
Na ni Ngoma tu peke yake nadhani ambaye tuliendelea naye. Tukiangalia wengi tulisafisha safisha sana wachezaji wa na Shamalon Fondo. Sasa mara hii tutabaki na baadhi ya watu, kwa sababu kuna watu tumeona wana viwango vikubwa, kwa sababu huwezi kuniambia unaweza ukamsafisha Jean Charles Ahoua, sio kweli. Huwezi kuniambia unaweza kumsafisha Kibisawala ili Mpanzu, sio kweli.
Ngumu sana hiyo, utagombana na watu kaka.
Umenielewa sijui? Wako baadhi ya wachezaji tunaendelea kuwa nao, kwa sababu kwa Dibla Fernandez Mavambo sijasikia chochote. Hata mimi akibaki sio ni tatizo, naona kuna upepo tu mbaya ulimkuta. Kwa hiyo tunachokifanya nijibu kwanza hili alafu naendelea, ni haivuki miaka mitatu Simba anakuwa champion wa kombe miongoni mwa haya mojawapo, kwa sababu kuna muda tutakuja kufanya kichaa tukiamua, yaani tukiona klabu bingwa wametusumbua tunaweza tukafanya kama Sevilla, tutajishusha huku tuje tuchukue kwanza kutoa nuksi, alafu tukafuate klabu bingwa, inawezekana. Umeona? Na pili, mimi awali nilikuwa nataka kuwatoa sana shaka mashabiki wetu wa Simba. Sisi tuna yani Mohamed katika huu usajili ndio tunazungumza na thank you unazoziona. Mohamed anajua anakabiliana kiwango gani na maadui ambao hawaitakii mema Simba. Kashajua kwa sababu saizi Azam wamemleta Laurent Ibenge. Ibenge ambaye kwa sababu Azam hawana malengo na bado kuna uyanga mwingi pale katika Azam, baadhi ya viongozi wengi tunawafahamu wako hivyo, inaweza ikampa tabu Ibenge. Mimi siwaweki sana. Lakini kuna Singida ambao tajiri wake mpaka leo hatumjui, umenielewa? Kamleta bwana Gamondi kuja kuweka ugumu. Sasa angalia hatua zilizopo, maana yake tunazidi ugumu, kwa sababu Singida ni Yanga B inajulikana tayari, inaongezewa nguvu katika kwenda kukabiliana. Sisi tunachokifanya mwakani, ina maana tunatengeneza timu ya kukabiliana na Laurent Ibenge, tunatengeneza timu ya kukabiliana na Singida ambalo ni Yanga B, na kupiga dada zao ikiwezekana kabisa wa Yanga, ili biashara tuwe tumemaliza. Kwa watu wako kimakini sana, na ndio maana sisi hatufanyi nini ile siasa ya kimpira. Yaani mchezaji mnamtaka nyinyi, mnamsajili nyinyi, mnaongopea watu wenu Simba walimtaka. Umenielewa? Mnawatuma wale watu wa EFM ambao hawajui mbele wala nyuma, yule Mkaraboko na mwenzie wanakwenda kuropoka vitu havipo kabisa katika ulimwengu wa mpira. Sasa Jafeti, haturuhusu sisi, sio mianya yetu, sio njia zetu, sio, umenielewa Jafeti? Kwa hiyo si tu, yani mimi nilikuwa naelewa hili jambo, na umeona juzi juzi sisi tumetukanwa sana hapa. Sisi tuliomba jamani, nyinyi mnasema mumtake Mangungu, fanyeni subira. Kasemeni kwenye mkutano mkuu, ndo utaratibu, ndo lilikuwa lengo letu sisi. Mtu unakuja unatoa statement, unatukana, usifanye hivyo kaka, tusikilize. Kuna muda utatutukana kesho kumbe jamaa huyu bwana nilikosea bwana. Pia tukuwa na nia mbaya, lakini tukubaliane Jafet, tumemsikia jana tajiri kazungumza, si ndio? Na fedha yake inaharibika. Sasa swali nikuulize, ina maana kweli kabisa Mohamed hajui kuwa Mangungu hafai?
Analifahamu hilo.
Jafeti, Mohamed anajua vita yetu sio Murtaza. Watu wetu wa Simba wastuke hawa walokaririshwa vitu. Mohamed anajua tatizo sio Murtaza, tatizo ni watu tunaogombana nao kutoka kwenye vilabu vingine wanaotuhujumu. Tatizo aliko kwa Murtaza. Mohamed anajua si tulitumiwa mpaka mkuu wa mkoa. Yaani eti watu wa Simba wamejisaulisha jamani. Jafeti, kuna mambo mengine tusiwe kama vile hatuli vitu vya kututunzia kumbukumbu. Tumesahau juzi wakuu wa wilaya sisi wanakuja kutufata, wanatuataki, wanatufanyia hivyo, wakuu wa mikoa wanatufata mpaka na magari ya polisi. Sijui umenielewa? Kuna mtu mmoja tu mkuu wa mkoa akatoa bonus katukana yule mtoto na akikutokea chochote. Kamtusi mkuu wa mkoa tena kwa kutoa bonus tu kwenye timu yake. Haya mambo tusiyasahau basi, haya ndiyo matatizo yenyewe.
Mipapa, mi ni kushukuru kwa time yako. Nadhani kwa kina zaidi ambalo tulipaswa kuliangazia basi tumeweza kulieleza namna ambavyo mchakato unakwama na wapi unakwamisha na mzigo mzito kapewa nani. Sasa sijui kama ndoto ambazo zinaotwa na wachache katika wengi ambao hivi sasa wanapingana na haya mnayoyazungumza, kwa sababu miongoni mwa watu wa hovyo nawe pia umo katika watu ambao wana support watu wa hovyo ndani ya klabu ya Simba Sports.
Huo ni ukweli ambao upo na nauona kwenye comment, watu wamechafukwa kweli kweli. Kukosa makombe kwa misimu minne kumeibua mambo mengi ambayo kila mmoja na genge lake basi watazungumza vile ambavyo watakuwa wanaweza. Seif Mipapa, kwa muda ulionao unayo nafasi ya kuzungumza na wadau.
Mimi nishukuru, niseme na washukuru wadau wangu wote kiujumla, kaka zangu USA, ndugu zangu wami zangu Uingereza, ndugu zangu huko Msumbiji na maeneo mengine. Mimi niseme nawapenda sana, na sisi slogan yetu ni nguvu moja. Mimi niwarudishe katika slogan nguvu moja kweli, na kwa sababu jana nimemuona tajiri, niwaambie bidhaa ya Mohamed popote unapoikuta wewe, ukisikia kiu piga mokola, ukiona kiu ya maji kunywa masafi, ukiona uelewi, yani wewe ukikuta bidhaa ya Mohamed sehemu tumia kweli kweli, ili mwamba alete mabilioni ya kuzidi, umenielewa, watu wazidi kuchanganyikiwa. Na ni wasiri, mimi sianzi zile sijui Juma angekuja nani, sijui zile, wapo wenyewe wataalamu wa kuangalia fulani angekuja angechukua midfield wapi nani, umenielewa. Ila mimi niwaambie sajili ambayo tunafanya kipindi hiki, yaani babu acha kabisa ya Jafet, mimi nitakuwa nakula kuku. Mimi nina asili ya mwili mkubwa blaza.
Sawa sawa.
Mimi nina asili ya mwili mkubwa, lakini kwa kumalizia nisahau dada yangu Merelani, sijamsikia muda mrefu kweli kweli.
Ada Halima.
Halima sijajua ana changamoto gani, lakini tutamtafuta. Umenielewa bwana?
Ndio.
Na anawezesha kumaliza mambo mama la mama mamaji.
Mama G.
Na pongezi zifike kwake, sio rahisi maana yake.
Basi mimi nikushukuru sana Maalim Seif Mipapa, mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum.